Mimi bwana na Yanga damu damu, mimi naipenda Yanga kama mtima wangu, naipenda Yanga. Yaani ukiniona mimi umenikosa kwenye matukio ya Yanga, bwana, hiyo taarifa mimi sipo nayo. Na ndio maana duniani kote sina timu nyingine zaidi ya Yanga. Na ndio maana ukinikosa mimi kwenye matukio yoyote, kitu kinachoitwa mambo ya hamasa hamasa ya Yanga, yani inacheza, sijui kuna supu, sijui kuna shughuli, sijui mazoezi, ukinikosa taarifa hiyo mimi sipo nayo. Lakini nikiwa nayo mimi, yani iteremke alfajiri, usiku tulale hapo hapo, yani mimi unikosi mimi. Na ndio maana unaniona mpaka sasa hivi nipo kwenye uwanja wenye hadhi wa kimataifa international Mwalimu Nyerere. Uwanja wenye hadhi kama Yanga. Yaani unaposikia kwamba uwanja wenye hadhi kama Yanga, Yanga ina hadhi kweli kweli. Ukizungumzia kwenye ukanda huu wa Afrika, mtu kikosi bora au timu bora mpaka sasa hivi ni Yanga. Mpaka Mamelodi mwenyewe ukimuuliza anakuambia wale jamaa wanaitwa wazee wa kazi. Yaani unavyosema kwamba wazee wa hizi kazi ni sisi hapa. Na kama unabisha kamuulize Mamelodi. Kilichomkuta jana Mamelodi hawezi kusahau milele yake yote. Tumewaacha midomo wazi, tumewafunga midomo wale wote waliokuwa na chonga chonga na ibeza Yanga. Mpaka sasa hivi tumekuwa tishio. Kwa hiyo sasa hivi sasa tunasubiria sasa uongozi wa Yanga kwa goli lile la Winome, la Aziz Ki, Black Footers, pila blockbuster one misery. Mwisho wa siku linakuja kukataliwa. Hivi unakataje mgoli kama ule pila Winome? Mgoli kama ule jamani, eh? Unakataaje? Wao Mamelodi wenyewe wanajua kabisa Yanga walistahili kupewa ili goli, yani wafuzu nusu finali, ila tumewafanyia tu, wanakwambia tumewakabia kooni. Unajua ule msemo wa mbuzi wa maskini hazai, ndio ile ya jana ile. Goli kama lile mpaka Putin ameshangaa kule. What is this referee? Kwa sababu unavyosema sio goli. Jamani, tunakwenda kwenye uhalisia. Walichokuwa na kiorganize na misimu kuanza kupigiana simu, hello, kitu gani? Walipokuwa wanaongea na wale watu wa VAR kule, kitu gani? Kama sio goli. Na kama sio goli, kwa nini asiende kwenye VAR aende akajithibitishie kama ni goli ama sio goli? Wale walishajua kabisa. Kwa sababu pale walichokuwa nakiongea kwamba bwana, hilo ni goli. Ila ukija kwenye VAR, bwana, inatufunga. VAR ukishaandika go, weka kati. Kwa hiyo huko kwenye VAR usiende, tutaumbuka baba. Timu ya rais, kwa sababu ile timu mpaka sasa hivi ni ya rais, mheshimiwa wa rais kwa chama cha Kafu. Kwa hiyo jana ile rais wa Kafu tulikuwa tunamvua nguo. Maana tena nyumbani kwake naye mwenyewe yupo majukwani, tulikuwa tunamvua nguo. Kwa hiyo sasa ili kumvisha nguo yule rais ndo akaamua kuibeba ile timu. Kwa hiyo ile timu mpaka sasa hivi kumbe zile nasikia yale makombe alobeba. Kuna kombe la African League na kuna kombe la FL. Sasa yale makombe ambayo ameyabeba yule mtu, kumbe ni kubeba beba mpeleko mpeleko tu. Lakini ukija kwenye uhalisia ni mbovu kweli kweli. Hapa Tanzania ile timu naifananisha na EF, au kule kuna timu kwa jezi zilivyo kwa za njano na kijani naifananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Ile timu hamna timu mle. Hakuna cha wilile, jana tuliwadhibiti kila idara. Alafu sasa hebu angalia kwanza mpaka mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza tuliocheza hapa tulitoka sare ile. Unaona walipiga mahesabu baada ya ile sare. Walipiga mahesabu ya kichwa mpaka kichwa kinataka kupasuka. Mpaka yule kocha akaanza kuhesabu Pacome hayupo, sijui Alidi nani yule Alidi Aucho hayupo, kuna yao Jeshi hayupo. Kwa mpaka akaanza kupiga mahesabu ya vidole kwamba miamba hii mitatu yote haipo, itakwenda kutunyoa. Tulivyokwenda kule tukaenda tuna kikosi kile kile, sema kule sasa tuliamua kwenda na big the change kwamba huku kwenye upande wa ushambuliaji yani striker tulianza na Mzize mdogo wangu kutoka Iringa, ila tulivyokwenda kule kwao tukampumzisha dogo langu lile Mzize, tukaanza na striker wetu Gwede Gwede. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba yule jana alishanyolewa, wataka sitaka, Yanga alikuwa nusu finali. Ule umefanyika ni kulitimba, na ninakuhakikishia wale walotudhulumu kuanzia referee Ismail sijui Maveyala, bwana, siku ya siku ya Mungu mbingwa waione, Yanga alishatinga. Kwa tunasubiria sasa viongozi kama atakata rufaa kupeleka CAF, lakini ile timu yenyewe ni sasa ukaenda kashtaki mbuzi kala shamba, wanasema mbuzi kala shamba la Bwana Eli, yani mbuzi wa Bwana Eli shamba la Bwana Eli. Lakini sasa wanasema chama cha mpira miguu CAF kipo chini ya FIFA. Kwa hiyo Yanga wakishindwa, wakiona mambo magumu ku CAF, wakate rufaa nyingine wapeleke FIFA. Hicho ndio chama kikubwa duniani kote. Wale wenyewe bado ni watoto. Tunasema wameyakanyaga kwa Yanga, haiishi mpaka aishe, kitaeleweka tu. Wamelitimba ile nakwambia. Tushatinga goli halali shehe. Wakali wa hizi kazi blockbuster one miss. Unakataje mgoli kama ule wa pila Winome? Na ndio maana tupo hapa tunaanikiza timu yetu inateremka muda si mrefu hapa. Tunasema kabisa mimi najua kwenye chini ya jua hakuna kinachoshindikanika. Sheria zitafata mkondo wake, watu wataangalia ile goli halali sio halali. Baba, mimi na uhakika kabisa.
Yule Mamelo kama haki itatendeka, haitoangalia rais wa kafu. Bwana tunamgudu yule ambaye tunaingia nusu finali. Na ndio maana tuko hapa tunaendelea kuanikiza kwamba ingawa tumetolewa kwa magoli yale ya maisha ni kombolela butoa uokoe wenzio, tunakuja kuwapa hamasa wachezaji wetu kuelekea mechi zinazofuata. Kuna makombe mawili, kuna kombe la FA, kuna kombe la ligi kuu. Kwa hiyo tumekuja kuwatoa pressure. Unajua unapokwenda kwenye mchezo ule umedhulumiwa goli, unakwenda kwa njia ya penalti afu unatolewa. Kiukweli hata wewe mwenyewe mchezaji unatoka kimchezoni. Kwa hiyo tunakuja kuwapa hamasa wachezaji wetu kuelekea mechi za ligi kuu pamoja na FA. Mimi na imani lile toto lile likienda si nimeingia nusu finali, timu atakao kwenda kukutana nayo, Mwenyezi Mungu naomba tusimamie sisi, dua ziwe kwetu. Bwana, mechi ya kwanza kapigwa 5, mechi ya pili 5, 10, mechi mbili anakufa yule. Haiwezekani ukate, yani hata malaika mwenyewe jamani anatuangalia sisi. Ni jinsi gani tumetoka pale jana jamani, tumenyanyaswa, tumenyongwa sisi. Goli halali unakataaje?
Ulikuwa unawadharau, unaita Mama Mary.
Ewa, na ninavyokuambia ni Mama Meli, ni Mama Meli kweli kweli, kwa sababu mnavyosema Mamelodi, Mamelodi mimi najua ni mwanaume, lakini kwa jinsi nilivyompelekea pila Winome hapa na nikimpelekea pila Winome amegongwa pila ile mita 200 imo Black Footers, alafu nakuja kukataliwa, huyo ni Mama Meli. Sasa huyu Mama Meli huyu anakokwenda huko, Mwenyezi Mungu naomba tusimamie sisi waja wako, aenda katolee mechi ya kwanza 5, mechi ya pili 5, mechi mbili 10, wa mgudu ya mbali. Alafu tunasema malipo hapa hapa. Wana hela bwana Azizi Kika shamwaga wino mwingine mkataba miaka miwili mpaka sasa hivi wana hela. Ile timu yenyewe wachezaji wenyewe wanaitwa Chawilile jamani, mtu anaitwa Chawilile. Sasa kuna mchezaji humo, mimi naitwa, kuna mchezaji anaitwa Black Footers anapiga pira Winome. Hebu mgoli ule angalia Aziz Ki ule, ukienda kuupima unapata kilo 200. Alafu anataka kumtaka. Na ndio maana nimekwambia Yanga hii kama ukimtaka mchezaji ukiona mpaka anakuja kwako, ujue Yanga wenyewe ashasema sisi tunamhitaji mchezaji. Lakini Yanga kama bado anamhitaji mchezaji miaka 8,000 hata uje ulale hapo hapo mlangoni humchukui ngo. Kwanza sisi tuna michuano msimu ujao tena tuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo hapa tulipojifunza, maana malengo sasa hivi mpaka tumetolewa juzi ilikuwa ni kuingia makundi, lakini tukavuka makundi tukaingia robo finali. No, robo finali tumeenda tumedhulumiwa. Sasa msimu ujao tunavunja rekodi ya kuishia robo finali ya watoto wale ambao mwaka wangapi? Mwaka wa 5. Wao ni wakina wazee wa robo, wanaitwa mwaka robo. Na ndio maana walivyosema kwamba tunaitaka nusu. Mimi nikawa najiuliza nasema hii nusu ya nini? Maana nusu ipo aina nyingi. Kuna nusu ya unga, kuna nusu ya mchele, kuna nusu ya sukari, kuna nusu hata maji yenyewe ukiona kichwa kinauma unashindwa kubeba maji unaweka hata maji nusu kwenye dumu. Kwa hiyo wale nikawa nasema wale wanaitaka nusu hiyo, lakini sio nusu kwa ajili ya klabu bingwa. Kwa hiyo tuwaambie warudi sasa, tuje tuendelee na ligi ya watoto wa Mudi walodundwa, walolitia aibu taifa hili. Wamedundwa hapa, wamedundwa kule. Sasa utasema kuna timu hapa. Ndio maana nimekuambia mtoto wa Mudi katika michuano hii alijitwisha roba la misumari. Angalia alivyomtufua tufua. Imemtufua hapa, imemtufua na kule. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa, mipira ambayo tumeizoea ndio ile pale. Kwa sisi Yanga tunasema sisi tunaipokea timu yetu, na wao kama kweli timu lao wanalikubali, waambie wenyewe hawajawapokea. Kama hawajateremka kesho hapa, kama wakiwa hapa. Sisi ndiyo Yanga mabingwa wa nchi ambao tunasema kabisa wakali wa hizi kazi. Unapozungumzia wakali wa hizi kazi Dar es Salaam, kama uamini kawaulize Mama Meli. Tumemgaragaza, tumemkunguta kule.
Mashaka, Mashaka. Naona washafika hapa, tuwapokee kwanza alafu tunaendelea.
Twende tukawapokea, twende tukawapokea afu tunaendelea na wakali wa hizi kazi.